Toka kwenye maonesho ya pili ya elimu na mafunzo ya ufundi ambayo yalizinduliwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, leo na kusogezea Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. James Mdoe ambaye anazungumzia yale ambayo yanaendelea jijini Dodoma.
Jionea bunifu za aina nyingi, bunifu nzuri, na kati ya hizo kwa mfano nimeona ubunifu wa binti mdogo tu anasoma diploma pale Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph Dar es Salaam, anasomea mambo ya computer engineering. Anaonyesha namna ya kugundua gesi, kama kuna gesi inavuja mahali, kuna namna ambavyo unaweza ukagundua. Kuna sensa ameitengeneza ambayo inaweza ikakuambia kwamba hapa kuna leakage, na ile sensa pia ikaweza kuwezesha gesi ikafungwa, na kwa hiyo kule kuvuja kusiendelee. Na hapo hapo ikakutumia wewe ujumbe huko uliko, kama uko kwenye control room, kama ni kiwandani kwa mfano, kwenye control room inakutumia ujumbe kwamba kuna mahali gesi inavuja, mahali fulani gesi inavuja, inakutumia ujumbe. Nimeona ubunifu wa namna hiyo, nimeufurahia kwa kweli kwa kiwango kikubwa, na nimeongea na yule binti nikamwambia inabidi tuongee na Tume ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, ili waweze kuona namna ya kumuendeleza, kwa sababu ni moja ya majukumu. Lakini nimeona pia kazi moja kutoka Chuo Kikuu cha SMIT cha Zanzibar kuhusiana na mambo hayo ya gesi, na ile ni kazi ya binti na yeye. Unajua tuna uzoefu, kwa mfano hii mitungi ya gesi tulionayo, unaweza ukawa unapika kabla tu hujaivisha chakula ukakuta gesi imekata, ikawa shughuli mshike mshike hapo, inabidi muende ukanunue gesi haraka haraka ili chakula kiendelee kupikwa. Sasa anatengeneza sensa ambayo na yenyewe inaweza ikakuambia sasa hivi gesi imebaki kiasi fulani, ikaweza kukushtua hata kama unachemsha maharage wewe huko huko sebuleni, ikakupigia simu huko huko sebuleni na ikakwambia gesi huko inaisha, fanya haraka. Hizo ni baadhi tu ya bunifu nyingi ambazo nimeziona. Zipo za aina nyingi, ziko mitambo mbalimbali, na mitambo ya kukoboa nafaka, mitambo ya kuchanganya vyakula vya kuku au vyakula vya mifugo, bunifu za aina nyingi tofauti. Lakini kitu cha kufurahisha, maonyesho haya hayakuwachukua hawa wabunifu peke yao, imeleta na taasisi zingine. Kwa mfano, ilipo banda la waajiri wanaitwa ATE, au ambao pale wameunganika na taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation TPSF. Hawa tumewaalika kwa nini? Hizi bunifu zinapokuwa zinabuniwa, wabunifu mara nyingi huwa hawana mtaji, hawawezi akaanza kutengeneza kwa wingi, yani kila alichokibuni akaanza kukikuza na kutengeneza kwa wingi. Sasa ni kazi ya nani kufanya hivyo? Lazima tuungane na wenzetu wa sekta binafsi ambao wana viwanda na kadhalika, ambao wanaweza kachukua hizi bunifu wakazikuza na mwisho sasa zikaanza kutumika. Kwa hiyo tumewaita ili tuweze kuungana nao.
Kazi yetu kubwa sisi ni kubuni na kusanifu na kuunda mitambo ambayo inatumika katika usindikaji wa mazao baada ya kuvuna, lakini pia uchakataji wa hayo mazao kutengeneza bidhaa mbalimbali kama unga au bidhaa nyingine ambazo ndizo zinatokana na mazao ya kilimo. Mashine ambazo tunaziunda sisi ni kuanzia mashine za kupukuchua mahindi, mashine za kupura mtama, mashine za kukausha nafaka, mashine za kusindika muhogo na mazao mengine ya mizizi, mashine za kukamua mafuta na mbegu nyingine za mafuta, na mashine za kutengeneza viungo, za kusaga viungo. Na hiyo ni kwamba wafanyikazi wetu tumewapa utamaduni wa kuwa wabunifu kila wakati, na katika hiyo tunahakikisha kwamba kila siku wanajifunza jambo jipya ili kuweza kuleta tija katika utengenezaji wa mashine, lakini kuinua ubora wa mashine zetu.
Bidii yako binafsi ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kuanzia ukiwa shuleni lazima uwe mtu mwenye bidii ya masomo, uwe mtu mwenye bidii ya kujifunza sana hayo mambo ambayo unafundishwa ya kiufundi. Unatakiwa pia unapopata nafasi ya kwenda kujifunza viwandani, itumie vizuri sana ile nafasi kuhakikisha unajua mambo unayotakiwa kuyajua. Mimi binafsi nilifanya field yangu ya kwanza kabisa nilifanya Kilombero Sugar, na nilijitahidi sana kuhakikisha mambo mengi ninayotakiwa kuyajua ninayafahamu, kiasi kwamba nilikuwa naenda hata wakati wa overtime. Na nilifanya pia Simba Plastic, na nilikuwa na malengo maalum ya kutaka kujua vitu fulani fulani. Napo nilifanya kazi kwa bidii sana, na pia nilifanya maeneo mengine. Sasa huo ni msingi wa kwanza wa kujihakikishia una ujuzi na taaluma inayostahili kwenye kile unachokisomea. Cha pili, unatakiwa uwe na hiyo, ukishajijengea sifa hiyo, maana yake uko tayari kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, unaweza kuajiriwa, kwamba unaweza kuajiriwa kwenye makampuni mbalimbali ambayo yanafanya shughuli hizo, kwa sababu watu wanaoajiri wanahitaji watu wenye ujuzi, wanahitaji watu wenye bidii, wanahitaji watu waaminifu na wanahitaji watu wenye nidhamu. Sasa ukiwa una sifa hizi na umezijenga kutokea shuleni, ni rahisi sana kuonekana na kujipatia ajira kwenye makampuni mbalimbali.